Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, after story ya Marion Naipei kutrend sana online, a lot of people walikuwa wana feel like this lady ni clean, ni venye tu alcohol ilifanya akajipata kwa situation yenye alikuwa exposed na someone else. So a lot of people walikuwa wanamtetea, others like kina Geoffrey Mosiria walisimama naye until Kenyans wakaanza kufight Geoffrey Mosiria. And also Pastor Kanyari alichukua huyu dem, alienda kwa church ya Pastor Kanyari. Tuliona Pastor Kanyari akimpatia 50,000 Kenyan shillings and also kumwombea. But again, fresh story about Marion Naipei imetokea cause you know Kenyans wanakuanga DCI chini ya maji. Kenyans ni watu wenye every story, everything yenye haina clarity wangu wana try sana kuchimba chanzo na mwisho wa every story. So after the online DCI kufanya kazi yao, imepatikana Marion Naipei akona other leaked videos zenye alipost 11 months ago. So hii ni tabia yake, hii ni kitu amekuwa akifanya kila time and si ati wanamuonea, si ati aliexposiwa kwa bahati mbaya. And also some people wanasema kwamba the videos zenye zilikuwa zimepostiwa at first ni yeye mwenyewe alipost through her WhatsApp number na Telegram account yake and not the other way round yenye walikuwa nasema James Opande alipost the video clips. So new video clips za Marion Naipei zimetokea akifanya vitu zake and ni vitu amekuwa akifanya juu akona account ya every video. So is not a clean girl. At first alikuwa analia sana time video zake zilileak, but kumbe ni kitu amezoea kufanya and her videos ziko online all over and link up to now zinaendelea kusambaa.